Niliacha kulaumu watu waliotoroka kanisani wakaenda kwa mganga, kwa sababu nilikuja nikaangalia watu wengi wameenda kwa Mungu na hawaoni faida, na watu wameenda kwa waganga wakawashinda kikazi, wakachukua biashara zao, wakachukua nyota zao, wakachukua ndoa zao. Mtu anasema okay, kuenda kanisani ni kuenda mbinguni, lakini nataka nifanikiwe, wacha nimuone mganga, si ndio? Lakini walipoona nguvu za Mungu ziko kanisani, kwa mganga haendi, waganga ndio sasa wanaokoka. So ninaambia watu wasiende kwa mganga, but then give them a solution. If you tell them they should not go to mganga, they should come to Jesus. Tell them the benefits of coming to Jesus and show them the benefits. Injili haiko vile mtu anafikiria. Bwana anaweza, kama anaweza nionyeshe, na kama utanionyesha wacha nione kwa matendo. Elisha akachukua kitambara cha Eliya akasema, yu wapi Mungu wa nani? Wa Eliya, atende ni muamini. So it was not intentional mistake. It is lack of knowledge about translating dreams and visions. Kwa hivyo I don't blame you. Mtu aliniuliza swali, Pastor, nikiota ndoto ninakimbizwa, alafu nikaona ninapaa, nimemea mabawa, ninapaa. Mtu akiamuka si anashtuka? Ah, ninapaa, na hajui Mungu huwa anapeana hiyo njia kwa ajili ya kuepa haya maroho yanayokuwinda, sababu hauna nguvu, unatetewa in spirit, unapewa mabawa ushinde, uepe. Lakini mwingine akiamuka, nakemea roho ya mabawa, utagongwa hapo chini.